Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Denis Nkane the Wonder Kid ambaye leo ameweza kushiriki katika mashindano ama bonanza la Samakiba. Binafsi umejisikiaje kuwepo katika na sehemu kama leo ya Samakiba?
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukizingatia nachukua nafasi hii kumshukuru kapteni wangu Samatta kwa kunipa mwaliko na kujumuika katika hafla kama hii. Naamini dhumuni ilikuwa ni zuri, lengo la kuonesha kile ambacho kila mmoja amechokuwa nacho kama sehemu ya familia ya mpira kukutana sehemu kama hii. Kwangu ni furaha kuwa sehemu hii.
Samakiba huu ni msimu wa 5. Binafsi umejifunza kitu gani kwa Samatta dhidi ya Alikiba ukitazama ni icon wakubwa sana hapa nchini?
Unapotaja Samatta na Alikiba katika nchi nadhani ni majina ambayo wanawakilisha hata kwa nje. Kwa hiyo kuwepo sehemu kama hii mimi nadhani ni kitu jambo moja la furaha, naamini ni jambo ambalo ni endelevu. Kwa hiyo naamini tutakuwa pamoja sana.
Watu wengi tukio moja hawajaliona, waliona baada ya Samatta kutoka alikabidhi unahodha, uliongoza jahazi. Comment yako juu ya kupewa kitambaa cha kuweza kuliongoza jahazi, unajisikiaje baada ya Samatta kukubariki kwa mwanangu Nkane ongoza jahazi?
Nashukuru kwa kile ambacho amekifanya, lakini naamini aliona mchango wangu, aliona kile ambacho, kwa sababu nilipokuwa uwanjani mimi ni mtu ambaye napenda kuhamasisha, kwa hiyo aliona hamasa yangu ilikuwa kubwa kwa kuhamasisha wenzangu. Kwa hiyo hata alipotoka yeye aliponichagua mimi, kwa sababu aliamini kwamba nitamwakilisha vyema. Nashukuru kwenye hilo.
Nkane kiwango chake kimeendelea kuwa bora sana. Siri ni nini? Vitu vitatu ambavyo mashabiki wa soka hawavifahamu.
Kikubwa ni mtu ambaye anafanya individual training, lakini pia naendelea kusikiliza maelekezo ya walimu wangu kule ambapo nipo katika klabu yangu. Kwa hiyo ukizingatia mimi bado ni mdogo, kwa hiyo siku hadi siku nazidi kujifunza, naamini ipo siku mambo yatakuwa mazuri zaidi ya hapa.
Mashabiki wengi wa Yanga walitamani kujua hiki, walikuona ulienda kwa Mrisho Ngassa kumkabidhi ile jezi namba 16, jezi ya Anko bwana. Una comment yako, mwambie kitu kimoja mashabiki, watu wengi walitamani kujua.
Nashukuru sana. Anko ni mtu ambaye nawasiliana naye kila siku, ni mtu ambaye ananishauri kila game inapopita, yeye huwa ananifuatilia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananijenga kila siku. Kwa hiyo naamini pale ambapo alipofikia mimi nitakuwa endelevu zaidi. Asante.
Asante sana.
Asante.